Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu sababu zenye faida katika kupata tabia njema. Tuko darsa ya 23, sababu ya 18, ambayo kwa leo tutazungumzia kwa ufupi tu alistihanatu bilmusii, mtu kumpuuzia ambaye kuwa amemkosea ama kumpuuzia mtu ambaye kuwa amemuudhi. Yani hii haiendani mbali na ile darsa iliyotangulia ambayo kuwa mtu kujiweka mbali na matusi, kujiweka mbali na kutukana. Tayari sababu zote sababu zake ni moja. Mtu anapokerwa anatukana, tayari anapokerwa anatukana. Kwa hivyo haziko mbali darsa mbili hizi. Zaidi ni kwamba kipengele hichi ni kwamba tunachotakikana ni kwamba kuwapuuzia wale ambao kuwa wanakukosea. Tumefahamiana vizuri eh? Na kuto kumlipiza kwa ubaya ambao akakufanyia, lakini pia kuweza kuwa na kifua ambacho kuwa sadrun wasi, kifua kilichotanuka, kuweza kusamehe tayari waliotukosea, kuweza kuwasamehe. Na hata ikiwa kulikuwa kuna khairi ambazo kuwa wanapatiwa watu hao kabla ya kuwakosea, basi inapendelewa zaidi kwamba hizo khairi zisikatwe, ziweze kuendelea, ili kujiweka na zile zile tabia ambazo kuwa mtu anatakikana awe anasifikana nazo tayari. Kwa hivyo istihanatu bilmusi ni aina miongoni mwa aina za izza ya nafsi, kama kuitukuza mtu nafsi yake tayari, na ni katika sifa ambazo kuwa zinapendelewa. Tumefahamiana vizuri. Na hata tukiangalia Aba Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu, alipokerwa na Mustah, ambaye kwa Mustah alikuwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akimsaidia Mustah, ni mtu fakir tayari. Kwa hivyo Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akimsaidia Mustah tayari, lakini Mustah lamma nala min ibnatihi Aisha radhiallahu ta'ala anha ma nal, ilipozushwa ile habari ya ishaa tayari kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha amefanya kitendo kadhaa na mmoja katika masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala, wa huma walikuwa wako mbali kabisa na hicho ambacho kuwa wamezuiliwa, walikuwa mbali kabisa, wasafi kabisa tayari. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akasema kwamba hatompa tena Mustah, ama atamkatia zile khair ambazo kuwa akimpa. Fa min sha'nihi nazala qawluhu ta'ala wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wa ibnis sabil tayari wa fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Iliteremka aya hiyo kwamba wasiape wale wenye fadhila miongoni mwenu na uwezo, kwamba watawazuilia jamaa zao wa karibu, watu wao wa karibu tare, na maskini na wapita njia. Faliyafu, Mwenyezi Mungu alielekeza katika lililo bora zaidi, faliyafu waliyasfahu, wasamehe na wapuuzie kabisa tayari. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamupende Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi akusameheni? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Inapokelewa kwamba Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anasema bala nuhib, tunapenda kusamehewa. Kwa hivyo Abu Bakar radhiallahu ta'ala baada hapo alikuwa anampa yule Mustah na anamzidishia ziada kabla ya kutokezea tokezo hilo, kwa maana alikuwa akimpa kile alichokimpa mwanzo na akimzidishia. Kwa hivyo hivi ndio inatakikana istihanatu bil musii, yani kupuuzia mtu musii, tusiachukulie makosa yake tayari ikawa ni sababu ya kumtenga, kama ni katika jamaa wa karibu, mathalan kama ni ndugu yako, yani jamaa yako wa karibu, hata jirani yako, kama ilikuwa kuna khairi zozote unampa ukaanza kumkatia kwa humpi, usemi naye, la, au inatakikana tuyapuuzie kabisa.
Inapokelewa kwamba Mus'ab bin Zubair alipotawala Iraq alikaa siku moja tare, jalasa yauman li Ataa al-Jundi, yani alikaa mara moja na Ata al-Jundi, na akaamrisha munadi, akaitwa akanadi, yani aina Amru bin Jurmuz, yuko wapi Amru bin Jurmuz? An Amru bin Jurmuz alimuua baba yake, yani alimuua baba wa Zubair tare. Faqila, akaambiwa Az-Zubair, Mus'ab bin Zubair, ayuha al-amir, ewe kiongozi, innahu kad tabaada fil ardi, hakika yake huyu amekimbia. Tabaada fil ardi, hayupo kabisa, anakaondoka katika ardhi tare. Anaogopea kwamba Zubair atakuja kumlipizia kisasi kwa sababu amemuua babake. Faqala Zubair akasema, awa yadhunnu aljahilu anni aqiduhu, je, anadhania huyu jahil kwamba mimi nitamlipizia tayari kwamba amemuua baba yangu Abdullahi na mimi nitamlipizia? La, faliyadhhar amina, aje akiwa na amani, akiwa na utulivu, liyakhudh ataahu muwaffara, aje kuchukua tutakachompa muwaffara, kwa wingi zaidi. Faadda nnasu dhalika, watu wakakizingatia jambo hilo ni katika uzuri waliofanya Az-Zubair, katika mambo mazuri kabisa. Wa mithlu dhalika, na mfano wa hayo ni kauli ya baadhi ya viongozi katika mashairi yao, wanasema awa kullama tanna dhubabu tarattuhu inna dhubaba idhan alayya karimu, ikiwa kila nzi atakapotua sehemu mimi nimfukuze, kwa hivyo itakuwa nzi ni karim, ni mwenye heshima zaidi, kwa sababu hafukuzwi na kutolewa isipokuwa mtu mwenye heshima. Kama wanavyosema baadhi kwamba ukiona kwamba watu hawakusemi ni kwamba bado wewe hujawa na cha kusemwa. Kwa hivyo anasema kwamba ikiwa huyu nzi tunamfukuza kila anapotua sehemu, basi itakuwa nzi ni mkarimu zaidi ama ni mbora tayari. Pia anasema wa akthara rajulu min sabi al-Ahnaf, miongoni mwa watu alikuwa anamtukana sana Ahnaf tayari, naye Ahnaf alikuwa hamjibu. Faqala sab, yule mtukanaji akasema, wallahi na apa ma manaahu, hakuna kilichomzuia min jawabi kunijibu mimi illa hawani alayhi, isipokuwa udhalilifu wangu kwake yeye, udhalilifu wangu kwake yeye. Pia vile vile mwingine alimtukana Ahnaf, wajaala yatbauhu, akawa anamfuata hatta balagha hayya, mpaka akafika katika kijiji chake. Faqala al-Ahnaf, Ahnaf akasema, ya hadha in kana baqiya fi nafsika shay, ewe fulani, ikiwa kimebakia chochote katika nafsi yako unataka kunifikishia, nipe, niletee, wansarif, kisha uondoke. La yasmauka ba'dhu sufahaina, usije kusikia baadhi ya wapumbavu wetu. Tayari fatalqa ma takrahu, ukaja ukayapata ambao kuwa wewe yatakuchukiza. Kwa hivyo ala kulli hal ni kwamba darsa ya leo inatuongoza namna gani ya kupuuzia watu ambao kuwa wapuuzi, lakini pia pamoja na kuwapuuzia kwao basi tuwasamehe, na kama kulikuwa na kheri zozote ambazo kuwa anapewa basi kheri hizo wasikatiwe, imtithala liqauli Allah subhanahu wa ta'ala, falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu lil qurba al masakin wa ibn sabil falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika, atuongoze katika njia ya haki na atujalie kufanya kazi tunayoyajua na atuelimishe tusiyoyajua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.